Tunaelekea katika baadhi ya watu, si watu wote.
Sio wote.
Na tabia hii sijui kama ni ya wanawake ama ya wanaume.
Mm.
Mimi nasema hivyo, sitaki kugawa bado, lakini watu watakuja kusema uhalisia zaidi.
Mm. Eh. Mhm.
Kuna baadhi ya watu wao wanapenda kupiga miswaki nje, wanapiga majiani, wanapiga safarini, wanapiga wakiwa nyumbani, alimradi hakuna heshima ya kupiga mswaki.
Njiani wengine. Kocho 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 kocho. Mm. Maskani. Mm. Asubuhi.
Na mimi nadhani naweza kusema ya kwamba na hawa ambao wanapiga hii miswaki
Mm.
Hiyo mada leo naona
tujiulize, ni watu ambao wameoa ama wameolewa?
hiyo mada kaileta nani?
Umesikia DJ Faza?
Tulia, tumeleta sote hapa.
Tumeleta sote hawa watu ambao wenye tabia hizi, na ndio maana nikasema siwezi kusema kama ni wanawake ama wanaume.
Mpaka na wewe. Mm. Mm.
Tujiulizeni kwanza, alafu tunakwenda kusikiliza mwenzetu kasemaje. Sisi tukirudi tutatoa maoni yetu. Tujiulize, ameoa au ameolewa?
Ameolewa.
Kwa sababu kuna mambo muhimu sote humu ndani tunayajua.
Swala mazima haya ya upigaji wa mswaki nje, na hasa kwa akina baba. Yaani siku hizi huku kwetu Uswahilini kumekuwa na tabia baadhi ya kina baba wanatoka na miswaki nje, wanapiga miswaki. Saa ingine mtu anakuwa kavaa msuli wake tu anatoka nje anapiga mswaki, au saa ingine anapiga mswaki yuko njiani anakwenda na safari zake. Alafu hata katika maskani vile vile unakuta anapiga mswaki, kitendo ambacho si kizuri. Ile ni staha, kwa sababu hata katika mambo mengine yetu si wanawake, basi unakuwa unafunzwa kwamba kupiga mswaki hadharani au unapiga mswaki kunazungumza na watu, basi aibu, ujue kwamba kile kitendo kinatirisha aibu. Sasa na ile saa nyingine inapelekea mpaka watoto wanakuwa tu pale anaanza kujifunza kupitia wewe mzazi. Sasa wewe utapoanza kuwapigisha watoto mswaki nje au mwenyewe unapiga mswaki nje, ina maana pale watoto unawafunza kitu gani? Jamani, tubadilikeni. Hii si ustaarabu mzuri kiukweli. Lazima kati kupiga mswaki kuna staha zake, kuna wakati wake. Wakati mwingine mtu unajikuta tena mtu yupo maskani tena ile anazungumza na yule huku anapiga mswaki kufanyana uchafu, atakuwa mambo ambayo hayaleti sura nzuri. Kwa hiyo jamani, tubadilikeni hivi. Haya sio mambo mazuri katika kufanya katika jamii. Na vijana nao pamoja pia wamejiingiza katika wimbi hili. Wakati mwingine unamkuta kijana yuko maskani anaongea na rafiki yake, anaongea na mwenziwe, tena yupo nje huku anapiga mswaki, huku anaongea mambo ambayo hayapendezi huku kwetu Uswahilini. Jamani, tupunguzeni vitendo hivi.